Zaidi ya habari.
Ni Agasti 23 mwaka 2023. Ni siku ikiwa leo ni siku ya Jumatano hii, na nikwambie tu karibu ungane nami mwanamichezo wako Tafa Rashid kipenda ni Sebeki mtakatifu kupeana habari zote zile za kimichezo, tukianzia hapa nyumbani, pia tukienda kunako medani za kimataifa. Na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, weka notification on ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Na nikwambie leo tuanzie hapa hapa nyumbani, yule aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Abdulrahman Shaibu Ninja huyu amejiunga na klabu ya FC Lubumbashi ya nchini DRC Congo kwa mkataba wa miaka 3. Na tukiachana na habari hiyo, ni tunaenda kwa nyota wa zamani wa klabu ya Yanga na Mtibwa Sugar BALAMA Mapinduzi amekamilisha uhamisho wa kujiunga na klabu ya COASTAL Union ya Tanga inayonolewa na kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Sports Club, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera. Habari hiyo inatufungia habari katika habari zetu za hapa nyumbani. Twende kunako klabu ya Everton amejiondoa katika mpango wa kumnunua winga wa Chelsea na Uingereza Callum Hudson-Odoi mwenye umri wa miaka 22, lakini the Tops wanasalia kwenye mazungumzo na Southampton kuhusu mpango wa kumnunua mshambuliaji wa Scotland Che Adams. Tukiachana na habari hiyo bana, unaambiwa mshambuliaji Carney Chukwuemeka wa Chelsea atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 6 baada ya kupata majeraha katika mchezo dhidi ya West Ham United uliochezeka Jumapili. Baada ya dakika 28 ya mchezo huo, Chukwuemeka alisawazisha Chelsea na mchezo kuwa 1-1. Dakika 46 alitolewa baada ya kuumia na kuingia Mykhailo Mudryk. Hata hivyo, mchezo uliisha kwa Chelsea kupoteza mabao 3-1 uwanja wa London. Taarifa ya Chelsea imeeleza Mwingereza huyo atafanyiwa upasuaji wa goti. Chukwuemeka anaungana na Reece James, Wesley Fofana na Christopher Nkunku, Benoit Badiashile na Armando Broja ambao wote ni majeruhi. Tukiachana na habari hiyo, unaambiwa klabu kadhaa za ligi ya Premier zinafuatilia hali ya mshambuliaji wa Hispania Ansu Fati katika klabu ya Barcelona, huku klabu hiyo ikijiandaa kwa mazungumzo na wakala Jorge Mendes kuhusu mustakabali wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20. Unaambiwa Manchester City huenda wakafafanua mkataba wa pound milioni 80 na West Ham kwa kiungo wakati wa Brazil Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 25 mwezi Januari mara tu uchunguzi wa chama cha soka kuhusu madai ya ukiukaji wa sheria za kamari ya mchezaji huyo kukamilika. Unaambiwa habari nyingine ni mustakabali wa kiungo wa kati wa Bayern Munich Muholanzi Ryan Gravenberch anayewaniwa na Liverpool huko mashakani, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikaribia kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20.